Mangu, mimi nimekuja bana hapa
Be. Ndio.
na taarifa ambazo nataka uzijue.
Taarifa gani hizo?
Kama unavyonijua mwanao, mimi sipendagi kuuziwa kabisa. Na sipendi kukaa na dukuduku hapa linaniuma.
Ndio.
Na silalagi na deni endapo mtu ananiuzi. Kuna kitu ukijui lakini nataka ukijue sasa hivi.
Kitu gani hicho?
Mkojani yupo hapa katika mji huu.
Mkojani yupo?
Yupo hapa. Mimi amenipigia simu majuzi kati ana kwamba anakuja hapa. Na kiukweli nikampokea. Jana akafika. Nikamwandaa vizuri, amefika na kila kitu, busara zangu zote nimempa pale, heshima zote. Lakini kilichotokea sasa,
Kimefanyika nini?
yaani kumetokea tatizo, yule mke wake ameanza kumpiga mwanangu. Mke wangu kuingilia, yule mwanamke ameanza kupigana na mke wangu. Mimi nafika pale nataka kutoa busara za msingi kwamba hichi mnachokifanya sio kizuri. Mkojani anakuja anashikana na mimi tena. Tukapigana vizuri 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 vizuri. Kwa sababu hajaniheshimu mimi kakake. Nimemtimua nyumbani kwangu, simtaki.
Mkojani huyo?
Mkojani
Da.
sijui ameendea wapi. Kwa kikubwa nimekuja kusema hapo kwako. Mkojani sitaki afike nyumbani pale. Sitaki kabisa akanyage mamangu. Yaani akija afe yeye au nife mimi. Nitakuja kumpiga biso la kolomero.
Ukifanya hivyo sasa mwanangu unakosea. Yule ni mdogo wako. Kwa hiyo natakiwa umvumililie, ndio maana umepewa kolomelo. Ukubwa hilo kolomelo uliopewa ina maana uvumilie. Kuna mengi utayaona, lakini unatakiwa uyavumilie. Au kwa sababu umezaliwa baba tofauti. Kuwa baba tofauti isiwe sababu undugu wenu ukafa. Kama amekukosea ni kiasi tu cha kumchukua kuja naye hadi hapa, tunakaa kama hivi tulivyokaa, tunayaongea yanaisha.
Sasa unavumilia vipi kwa mtu ambaye hakuheshimu? Kama angekuwa ananiheshimu sawa, mimi namvumilia, lakini yeye anashindwa kuniheshimu mimi. Kitu kidogo anataka tupandishane juu. Yaani tangu zamani mimi yule sina damu naye jamani, mimi simtaki afike pale mama. Nimetoa taarifa hizi, utakuja kunilaumu. Nampiga shoka la kichwa la ubongo, anabalaluka pale pale hadharani.
Mwanangu, hapo utakuwa umekosea. Yule ni mdogo wako.
Yule hana maana bwana, mimi sitaki bwana mama bwana, yule hana maana bwana.
Yule mdogo wako ukifanya hivyo mwanangu utakosea. Wewe mkubwa, ukubwa kolomelo, uwe na kolomelo maana yake uvumilie. Utaona mengi sana lakini uvumilie. Sasa kwa hatua hiyo ulofikia mwanangu, hata mimi siku nikikukera utasema sitaki mama ukanyage nyumbani kwangu. Kweli?
Lakini mama, si unavumilia kwa mtu ambaye anakuheshimu? Sasa mtu akuheshimu unamvumilia vipi? Simtaki asije sasa.
Haya, kama hutaki na nyumbani kwako mimi siwezi nikakulazimisha.
Mama, mimi simtaki afike kwangu. Utakuja kuokota maiti ile.
Sawa. Nimekuelewa mwanangu.
Yeye anakuja kwa nini anashindwa kuja kwako, anakuja kwangu mimi?
Sasa wewe si kaka yake?
Ah, mambo gani bwana? Unamtetea kwa sababu mdogo?
Ukubwa ushakushinda wewe. Unamkataza mdogo wako asije nyumbani kwako? Kisa wamepigana. Hamjui kama wanawake wagombanishi. Pengine mke wako ndio alomwanza.
Hii milango mbona inafungwa sasa hivi? Makimbe. Kimbe. Makimbe. Kimbe. Makimbe. Vipi mbona tunafunga milango sasa hizi mapema?
Kumbe mume wangu mwenzako mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Amekuja mdogo wako hapa na likaka fulani linatisha, lina malasta hilo linatisha, limeingia ndani, limepekua vitu, limeondoka.
Mkojani amekuja na mtu hapa.
Wamekuja kishari kabisa mume wangu, maana hata kugonga hodi hajagonga. Mimi naogopa bwana.
Huyo Mkojani ananitafuta nini mimi lakini? Yaani ameenda kunikodia ndondo sasa, ananitafutia watu, anataka kunifanyia kitu kibaya. Na wakati anakuja na huyo mtu alikopo hapo?
Nilijificha pale kwenye mti.
Huyo Mkojani ananitafuta nini mimi lakini jamani? Mbona anamchokoza kwa mandojoni, ametulia, hataki vita.
Mimi naogopa.
Hawezi kunifanya kitu chochote. Huu mimi ni mji wangu. Hapa nimetoka kwa mama yake, nimezungumza na mama, kila kitu nimemweleza. Amekuja ananifanyia vurugu na wakati hadi nilikuwa nataka nimsaidie. Sasa nasemaje? Hapa asichokijua yeye ni mgeni. Mimi ni mwenyeji, mimi boni hii ya.
Mume wangu sio unatembea peke yako atakuwa, mimi naogopa bwana.
Niogope nini kwangu? Kwangu niogope? Kwangu niogope? Yaani hapa tutaonyeshana makali. Taratibu, mdogo mdogo tutaonyeshana makali na atajuta. Yes, amekuja katika mji wangu anataka tuonyeshane. Tutaonyeshana kweli. Akodi ndondo mimi mwenyewe najua na kodi nini. Sawa?
Mume wangu bwana, mimi naogopa bwana.
Wewe usiogope kitu chochote. Yaani kikubwa hapa kinachotakiwa kufanyika, mimi ni commando striker. Nitamuonyesha mshenzi mmoja yule. Wale toto srek yule anashindana na mimi mtu wa bara. Ah, mbona mtafly na show? Yaani hapa kinachotakiwa kufanyika ni kumchukua Kimbe kumpeleka kwa mama. Alafu hapa kuna baki kuwa uwanja wa vita sasa. Tunapambana. Wenyewe wanakuambia vita ni vita mura. Ukija na paka na kuja na rungu. Yaani tunamalizana. Sawa?
Mume wangu bwana, usitembee peke yako, mimi naogopa atakuwa. Wewe hujamwona mtu mwenyewe anatisha kama nini?
Hata atishe vipi? Yataisha haya. Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani.
Ingia basi nifunge.
Hakuna kufunga mlango hapa, ni kama mtego wa panya. Yaani akiingia tap kanasa.
Niambie bwana Ngoma Nagwa.
Fresh vipi?
Safi, mambo yanasemaje?
Kama kawaida nakuwa chuma.
Shwari kabisa. Dai bwana, unavyoniona rafiki yangu hapa harakati zote na kutafutia wewe mazingira yako ya room. Umeelewa?
Unajua mwanangu wewe ushakuwa sana Mswahili. Unajua mimi mguu asubuhi tangu morning, si unajua? Mimi nimechimbuka asubuhi dua nimekuchimbukia pale maskani. Lakini cha ajabu nafika pale mimi sijakugumia. Ghafla kuna mzee mimi nikamgumia. Oya mzee vipi? Ah safi kibampani namba. Nikamwambia safi bwana mimi na mazingira yangu ya chumba. Akaniambia ah mwanangu hata mimi mazingira yangu mimi mbona mwenyewe nina chumba. Hapo kwenyewe nimekuja kumtafuta dalali aje kunitafutia raia. Nikamwambia ah kama vipi mimi mwenyewe twenzetu mimi ndo natafuta chumba. Ah basi poa mwanangu. Kiuni dua dua hadi pale. Kufika pale mwanangu mimi nikalipia. Ushanisoma? Nimezama ndani nikamwambia mwana muuni wangu we, mimi nakukeshia mimi najikataa ila jioni nitafanya nini? Nitaatendi. Kweli mimi mwanangu nikamlipa mimi nikajikataa.
Ngoja wewe mzee kakupeleka wapi?
Kuna nyumba fulani hivi. Yaani jinsi ilivyo ile nyumba ni ya blue lakini ndogo ndogo fulani alafu iko katikati kama kuna kimsitu fulani hivi alafu kama ina kiduka hivi ya blue blue hivi.
Nje kuna baraza kubwa.
Kuna kijibaraza hivi.
Ah, kwa Shimbeni hapo. Huyo mzee umemkuta wapi?
Kwako mzee, kwani mimi kwa mimi hapo nisikii, mimi nimekuja kwako. Morning tu.
Yupoje upoje huyo mzee?
Mzee kibonge fulani kama mwabeshi yani mtu fulani hivi si unajua, alafu ana lafuzi za Kipemba alafu mixa barakashia mpaka umwe.
Baba, cha kufanya twende ukachukua hela yako. Umepigwa.
Oya mwanangu acha kuletea manjegeka. Unajua mimi kitendo cha mimi kumtafuta yule mzee kwa sababu nishaona unanizingua sana.
Yule mzee tapeli amekutapeli ndugu yangu. Ngoma Nagwa ujanja wako wote rafiki yangu umeingia choo cha kike. Twende ukachukua hela yako. Wewe mimi ndo dalali wako, kila siku nakutafutia chumba. Inakuwaje unampa kazi mtu mwingine rafiki yangu?
Wewe mbabaishaji, ushanisoma. Mimi nakula vitu vya 2000 vya 3000 vile, unachukua kama mimi bosi, mimi sio bosi mwanangu. Doso langu ndani linakata albabu. Ushanielewa?
Twende ukachukua hela yako nikutafutie chumba chengine.
Mwanangu sikiliza, mimi sio mtoto mdogo. Ushanisoma. Mimi nisha clear na masuala ya chumba mwanangu, wewe relax. Mimi nishalipia chumba, wewe jikatae na mimi najikataa. Yaishe.
Twende ukachukua hela yako bwana.
Sawa, mimi naitwa nani?
Ngoma Nagwa.
Ngoma ngumu, sizulumiki. Yaani hayo ndo maisha yangu mzee. Kwa relax.
Baba, tusije tukatafutana. Hizo lawama za bure hizo baba. Freshi. We kaza hivyo hivyo. Hivi Mkojani rafiki yangu hifadhi nimempa maskini ya Mungu, lakini leo anakuja kuingilia katika idara zangu. Mkojani anatafuta nini mimi huyu? Kumbe Shimbeni hajakosea kumtia mizinga ule Mkojani. Ngoja mimi mwenyewe nitamuonesha boya yule. Bwana Shimbeni. Ah, bora nilivyokukuta. Taratibu ndugu yangu, bora nilivyokukuta.
Bahati yako yani.
Vipi?
Na wewe bora ulivyokuja, nitafutie mteja mwingine.
Hapa hakuna mpangaji mpya wala nini. Mpangaji mpya ushampata, ushaletewa.
Yupi tena?
Sasa kuna mpangaji hapa Mkojani kamleta hapa.
Mkojani kaleta mpangaji hapa?
Ina maana wewe mjui nyumba yako mwenyewe afu mjui mpangaji? Kuna mpangaji marasta hivi kama dame marasta.
Who are you better way mpaka alete mpangaji? Sijaona mimi.
Bwana, kuna mteja wangu marasta kaja nyumbani kanikosa, kamkuta Mkojani.
Aha.
Mkojani kajinadi chumba anacho kamleta hapa.
Ah, da. Ndio maana mke wangu mimi ameniambia kwamba hapa Mkojani amekuja na mtu bouncer bouncer sijui ana marasta, kwamba mpaka akawa anaogopa. Kumbe ndo kamleta mpangaji.
Kamleta hapa na chumba kampa.
Aha.
Sasa mimi nilichokufuata wewe sasa nakupa taarifa, Mkojani namtimua, arudi tena kwako. Mimi nimemhifadhi, nimekuona wewe una roho mbaya, umemtimua Mkojani, umemtimua ndugu yako, kumbe ndugu yako wenyewe ndo hajielewi, akili zake mbovu, mtu mzima ovyo. Anarudi kwako.
Mwanangu sikia nikwambie kitu kimoja. Hilo hapa kwangu lishaisha. Kama katafuta mpangaji mwingine anamleta hapa, hapa hawezi kuingia mpangaji wa design yoyote. Hapa ni nyumbani kwangu. Yes, anasema huyo mpangaji wake sijui Van Damme Malasta. Sasa mimi ni bolo yanki.
Mtapambana wenyewe. Ila sasa ndugu yako anarudi.
Mimi ni bolo yanki. Tena napiga kuna tingisha nyonyo moja namna hii. Napiga